Na sasa tunarejea tena kwenye taarifa yetu ambayo tulikuwa tumeisoma hapo awali tukiwa pamoja na Crispin Otieno. Anafuatilia tu athari za kukatizwa kwa masomo ya sekondari msingi katika shule za umma nchini, lakini kwa sasa anaangazia hali ilivyo katika kaunti ya Kisii. Crispin, nafikiri hivi sasa hali iko shwari, tueleze mengi zaidi kuhusiana na tetesi ambazo zinaibuka Kisii.
Naam, Nimrod, na kupata kwa njia iliyo bora zaidi. Hapa nilipo nipo katika kaunti ya katika mji wa Kisii na nyuma yangu ni walimu wale wa shule ya sekondari msingi wamefika hapa. Ni siku nyingine, wiki ya tatu ambapo wanaendelea na misururu ya maandamano yao. Nataka tu siku hii ya leo waweze kutujengea tu taswira, tutarajie nini? Hali imekuwa vipi katika shule ambazo walimu wamekuwa wakifanya shughuli zao za kawaida ya kufundisha? Hebu tujengee taswira kamili, hii ikiwa ni wiki ya tatu mkiendelea na maandamano.
Asante sana. Kusema kweli ni kwamba madarasani mle shuleni ambamo tunafunza wanafunzi bado hawashughulikiwi hata kidogo, kwa sababu walimu wa shule ya sekondari ya msingi tupo barabarani bado tunalilia ile haki yetu ya kutaka kupewa ile kandarasi ya kudumu. Kusema kweli ni kuwa serikali haiwezi kutusikiza, ndio maana tunamuona mwajiri wetu ambaye ni TSC, the Teacher Service Commission, anatupa zile barua za show cause letters ambazo kuwa sisi hazitutishi, hazituogofi. Maanake mbona uweze kumwandikia mtu show cause letter na tayari hujamwajiri? Kwa hivyo sisi kama walimu wa JSS tumesema kuwa hatubanduki barabarani, tutazidi kuandamana, tutazidi kuomba ile haki yetu hadi ule wakati ambapo tume ya kuajiri walimu ya TSC itatuita tuzungumze nao na tutoke pale kwenye maofisi zao tukiwa na kandarasi zetu za kudumu, ndiposa tutaweza kurudi darasani. Tunaomba pia wazazi wajiunge na sisi ili wapiganie haki ya watoto wao ambao kuwa hawafunzwi shuleni. Asante sana.
Pia tunaye katibu ambaye ni wa KUPPET kaunti ya Kisii. Hebu tuelezee tu, mahali ambapo tupo kwa sasa, je, kuna matumaini?
Nataka kusema ya kwamba sisi kama chama cha KUPPET Kisii County ambapo tunatetea maslahi ya walimu, tumeengage our government, tumewaambia ya kwamba hawa walimu wanafaa kuachiliwa kwa permanent and pensionable, na ikiwa hawataajiriwa bado hii msururo ya maandamano itaendelea mpaka ile wakati serikali itasikiza kilio chao, kwa sababu sasa hivi walipewa mpaka 1st of August. Mpaka sasa hivi we are expecting kuona circular. Tungeona circular ya kwamba from Teacher Service Commission ya kwamba tumeweka mikakati kwa sababu pesa sipo, tumeweka mikakati ya kuwaajiri. Saa hii tungekuwa tunaambiwa na Teacher Service Commission ya kwamba mabarua imeanza kuwa printed kuweka walimu wetu permanent and pensionable, lakini kwa sasa hivi the government iko sluggish. Kitu wamefanya sasa hivi, it is an illegality. Wameanza kutumia hawa walimu ambao wako kwa kandarasi mabarua ya show cause why their contract cannot be terminated. Na kuendelea hiyo, tukienda hiyo route hapo tutakuwa tumeangamiza maneno ya elimu katika country yetu, kwa sababu if we go that direction, hayo maneno yatakuwa yameharibika kabisa. Sasa tunaomba serikali kupitia kwa Ministry of Education, mashule yetu yako na shida, wanafunzi hawafundishwi, walimu hawako madarasani. Sasa hivi priorities mumeset imekuwa tofauti na Teacher Service Commission mahali pale wako wote, especially the CEO, the Teacher Service Commission Nancy Macharia. Ambia watu wako kwa ground ambao ni county directors, sub county directors waache kufanyia walimu wetu intimidation, because hiyo intimidation wanawafanyia haitaleta matunda. Mutaleta watu wengine, najua mko na njama ya kuleta watu wengine, wataleta watu wengine kwa ground, but hawajahitimu. They have not been retooled very well kufundisha wale watoto wako shuleni. Hawa watu wamepitia mengi na wanajua ni nini CBC. CBC inakufa kama serikali itaendelea, itafanya haraka kusaidia walimu watoke kwa barabara.
Shukran sana. Naam, kwa sekunde chache tu labda tukimalizia tutapaa mwanadada huyu pia nafasi aweze kujielezea.
Wa JSS, chenye ningelipenda kuambia serikali ni kwamba hawa watoto wa JSS sisi tunawapenda sana. We want the very best for them. We know they have a future to live, but we also have a life to live. This is our future for which we worked so hard for. We request that they confirm us to permanent and pensionable so that we continue with what we started. Thank you so much.
Asante sana. Naam, Nimrod, ndio taswira kamili katika kaunti hii ya Kisii. Wanasema kwamba kamwe hawatalegeza kamba na watazidi kufanya maandamano.
Hii ya Kisii, na vile vile ni maandamano ambayo pia tunazidi kushuhudia katika kaunti mbalimbali, hususan kutoka kwa walimu hawa wa shule za sekondari msingi. Tutakuwa tukiendelea kuifuatilia suala hili nzima na vile vile tutakuwa tukijuza watazamaji wetu katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kwa hivyo kwa sasa tutakuwa tukipata mapumziko mafupi, kisha tutakuwa tukirejea na taarifa.